Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Mimi naitwa Elmando na nyuma ya kamera ni Samir. Na of course leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tuko kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Diamond alikuwa anafuturisha pale the Superdome Masaki pale, na kulikuwa na wageni wengi ambao wamehudhuria pale. Of course kila mwaka Diamond ana utaratibu wa kufuturisha, anafuturisha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mwaka anafanya hivyo, kutoa baraka, kuchukua pia baraka, unajua, kutoa msaada, kusaidia watu ambao hawajiwezi and stuff. Mwaka huu ikaja ya kitofauti zaidi. Mwaka huu umekuja ya kitofauti kwa sababu amezindua biashara yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amezindua biashara ambayo ni sabuni, Wasafi Sabuni. Before ya uzinduzi nilitoka kuizungumzia topic kuhusu Diamond, kuhusu WCB lebo yake. Nikasema kuna kauli nasema hivi, nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tutazungumza vyote kwenye game ya Bongo Flava. Huwezi kuitaja game ya Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Tanzania usitaje jina la Diamond. Hata ukienda Ulaya, hata ukienda mataifa haya ya Kiafrika, ukitaja neno Bongo Flava watu wanakuambia Diamond. Ukitaja neno Tanzania kimuziki watu wanakuambia Diamond. So kama tunataka tufiche fiche, tusiongee ukweli, kama tunataka kuendeshwa na chuki na miemko, kuna mtu atakwambia Diamond kafanya nini? Diamond kwenye muziki wa Bongo Flava na still mwamba bado ana njaa kutafuta. Tutakuja kumwandika na kalamu za dhahabu popote pale. Ipo siku kama hatutampa heshima yake, ipo siku jina lake tutachukua wino wa dhahabu, litaandikwa Tanzania, taliandika tu. Kwa nini Diamond anakuwa the greatest of all time, the greatest? Wote tunajua, hata wasanii wenyewe wanaeleza. Msanii aliyeanza kuweka demand ya kulipwa milioni 10 kwenye show na akawa anagomea kwenda kwenye show, wao tu wasanii, sio sisi, wasanii wenyewe wanakwambia alikuwa Diamond. Zamani walikuwa wanaongea kama wanamkejeli, lakini baadaye jamaa wakaona kumbe misimamo yake ilikuwa inasaidia. Tena wanakwambia ilifika muda akiitwa kwenye show hataki kupanda mabasi, anakwambia nataka kupanda ndege. Tena ndege sio peke yangu, na watu wangu wote wapate treatment the same. Wao wanakwambia hao wasanii. Wanakwambia tena wasanii walikuwa wanamshangaa Diamond anaenda sehemu anarekodiwa, kila kitu anarekodiwa. Wao wasanii wanamshangaa. Yaani vuta picha. Yaani huyu mtu hii akili alitoa wapi? Yaani wasanii wenyewe ndio wanamshangaa. Wengine wanaeleza kabisa tumeenda taifa pale, ilikuwa siku kuna tukio gani la chama, Diamond kaja na dogo, kameramani anamrekodi. Wasanii wote wakashangaa, huyu dogo yani ana mbwembwe huyu. Wao wasanii wanakuambia ana mbwembwe. Haya. Wakasema tena ikafika muda wasanii wenyewe wanapiga story, ikafika muda akawa anakuja na mabodyguard wanamlinda. Hey, udogo kwani anatafutwa na nani? Anawindwa na nani? Hivyo vitu ambavyo tunavitaja, hivyo ndio vitaje, ndio neno mapinduzi. Yaani hakiwezi kufanyika bila mtu fulani kuanzisha, kwenda na cameraman, kuwa na mabodyguard, kudimandi milioni 10, kutaka kulipwa kupandishwa ndege badala ya basi. Mapinduzi kwenye game ndio hayo. Yaani kuna vitu vimefanyika kwa sababu mtu fulani aliweka msimamo. Nani alianzisha? Sasa huyu alioanzisha ndio tunatumia neno alifanya mapinduzi kwenye game. Sio kwamba mapinduzi alibadilisha kuimba Kiswahili kapeleka Kifaransa. Mapinduzi kwenye lifestyle ya kimuziki, kuna vitu vingi vimebadilika kwa sababu yake. Nani alianzisha system ya lebo? Kwa sababu lebo ni kutransform, kufanya kazi kishikaji, kufanya kazi yani kimakundi kishikaji, kuleta kwenye mfumo wa kisasa wa yoyote atakayehusika kwenye hiyo lebo apate chake. Kwamba hivi tunaanzisha lebo, tunaanzisha mfumo wa kisasa, kuna mikataba, tuna mwanasheria tutamlipa, kuna managers tutawalipa, tuna sio cameraman tutawalipa, mabodyguard tutawalipa. Yani kila mmoja atakayejiassociate na lebo lazima alipwe, lazima kila mtu apate pesa. Hajafanya transformation, hajafanya mapinduzi. Baada ya hapo lebo zilikuja ngapi? Tuulizane tu hapo. Zamani walikuwa wapi? Walikuwa waoni? Walikuwa wanaona ile kuanzisha.
Baada ya hapo kila msanii lebo, kila msanii lebo. Sasa kuna lebo karibia 10 lebo ziko Tanzania. Lakini nani aliyewapa wasanii ujasiri wa kuanzisha lebo? Ni yeye. Ushaelewa? Kibiashara sasa. Kaja na perfume Diamond Karanga, Chibu perfume, ingawa zilifeli. Ndio zilifeli, ndio tafasiri. Mfanyabiashara yoyote anaelewa ninachokizungumza. Biashara, mfanyabiashara yoyote aliyesimama kibiashara, alianzisha biashara fulani akafeli, akapata wazo la kuanzisha biashara nyingine. Au alianzisha biashara mara ya kwanza akafeli, ndio akapata nguvu ya kuirudisha biashara yake. So unaposema ilifeli, ndio biashara ilivyo. Biashara ni ups and down. Kama upate hasara, wewe hapo hamna biashara. Kama upate faida, wewe hapo hamna biashara. Hata kama zilifeli. Wasanii wengi wakaanza kujiiga kwenye biashara. Kaja sio na wengine wakafungua migahawa, wengine wakaja na energy vinywaji vile, wengine wakaja na nini, wengine wakaja na viatu, wengine wakaja na nguo, akafungua media. Ndio msanii wa kwanza kutumia brand yake kufungua media, hata kama sio zote za kwake, hata kama sio asilimia zote, share zote za kwake, lakini imetumika brand yake kwenye upande wa confidence tu kwamba yo mimi natumia brand yangu nifungue media. Media zikaanza kutiririka kwa wasanii. Akafungua betting. Hatukuona beti zimekuja za wasanii mbili tatu? Tuliziona, eh? Si ndio? Baadhi ya wasanii hao wa kwanza kuzindua beti, kuzindua beti, kuzindua beti, si ndio? Sasa amekuja na sabuni. Hatutaki kulinganisha na msanii fulani, hatutaki kukompea. Yaani tu wa kweli. Hakuna msanii Afrika Mashariki utamkompea na Diamond bro. Nisikilize vizuri. Diamond alizungumza kauli moja, ikawaibua mpaka wasanii wenzake wakafanya interviews za kumkejeli. Ah, wewe tajiri utakuwa wewe una nini? Yaani tajiri atoke Tandale, yaani utoke Tandale mpaka wewe bilionea namba moja. Alisema nataka kuwa bilionea au tajiri namba moja duniani. Tulimpiga, tukaanza kumcheka, tukaanza kumkejeli, tukiamini jamaa kachanganyikiwa nini, tukiamini jamaa azimo nini, tukiamini jamaa dishi limeyumba nini. Yes, ndio tulikuwa tunaamini hivyo. Leo hii wewe unaanza kuamini jamaa mbona anakuja speed, ameanzisha hii. Wewe unajua na product ngapi anataka kuanzisha? Tena kaanzisha sabuni, bidhaa ambayo daily lazima uitumie kila siku. Hapa ndo tuwaga na washauri wasanii, tuwe na watu sahihi wanaotushauri. Wanakushauri nini? Wanakushauri bidhaa gani uanzishe? Mimi kiukweli hakuna kitu kinaniuma kama Harmonize alisema anaanzisha mgahawa chakula alafu akaacha. Yaani hiyo ndio ingempa utajiri Harmonize wa milele. So unabuni kitu ambacho per day, kwa siku lazima kitumike. Leo kina Bakhresa leo wanaunga, wana kila kitu ambacho huwezi kupita siku hujagusa. Unajua Diamond ana bidhaa ngapi ili kukamilisha msemo wako wa kuwa tajiri namba moja duniani? Unajua? Je, nyie ambao mlikuwa mnamkejeli bado mnaendelea kumkejeli? So just a mentality. Wewe una mentality ya umaskini, mwenzio ana mentality ya utajiri. Simple. Trust me bro, hakuna kitu kinashindikana. Hakuna. Elon Musk katoka South Africa tu hapo. Hapo South. Leo ni tajiri namba moja na shindano. Lakini mentality yake ilikuwa nini? Ukienda kumuuliza nakwambia nilikuwa na imani. Kuwa na imani. Jiamini. Mentality ya Diamond ndio itamfanya yeye tajiri namba moja, na kuna siku tutakuja kuzungumza mengi sana hapa. Mentality yake ni tofauti na wasanii wengi. Wasanii wengi wana mentality ya kimaskini. Niamini mimi, huwezi kuwa na brand ya jina lako kubwa, huwezi kulitumia. So wewe unaosema sio sabuni yake, sisi tunakuona wewe hauko sawa kiakili. Nenda kwanza katafute neno nini maana ya company. Hata tu mfano mdogo tu Uswahilini mtaani. Bwana nipe company, maana yake nini? Nipe support. Yaani hata hitaji kuzungumza uende vioni. Of course kuna makampuni watu wanamiliki wenyewe kwa wenyewe. Lakini ukija katika rules za kumiliki kampuni, usimpende kumiliki kampuni peke yako. Siku ukipata tatizo kidogo, kampuni inakufa. Huwezi kuwa. Leo Manchester United, club kubwa kama Man U, haina mmiliki mmoja, kuna mashare. Haimilikiwi na mtu mmoja, na mabilionea. Tajiri namba moja Uingereza ameshindwa kuimiliki ile timu, akawa na mashare na maglazers kutoka Marekani.
Cristiano Ronaldo ana hoteli zake zinaitwa Pestana CR7. Zile hoteli sio hela yake, ametumia brandi ya CR7, brandi ya Cristiano Ronaldo. Wawekezaji wamekuja kuwekeza kwenye brandi yake. Ronaldo ana perfume, ana viatu, ana boxers, ana nguo. Hivyo viatu sio vya kwake 100%, sio kwamba asilimia zote ni za kwake. Mashares, Pestana ana share na matajiri, ana asilimia 50. Perfume Ronaldo ana asilimia. Kila bidhaa anayoanzisha Ronaldo, usiamini kwamba anatoa pesa yake. Watu wanataka kuuza kupitia brandi. So yeye anajua kuitumia brandi yake ya CR7 kutengeneza pesa. Kama wewe una brandi kubwa, huwezi kuitumia, wewe hauko sawa. Diamond anakuwa role model wa wasanii nchini. Kila kitu anaanzisha, wenzake wanafuata. Sio kitu kibaya, kwa sababu katika mafanikio ndio kuiga. Yeye amegundua kitu kimoja: ili niwe tajiri namba moja, hela siwezi kuzipata kwenye muziki. Umeshawahi kusikia msanii gani tajiri namba moja anategemea muziki peke yake? Kina Jay-Z leo kila siku naambiwa Jay-Z anajihusisha na Apple, Jay-Z anajihusisha sijui na nini, Jay-Z ana share kwenye kampuni gani, Jay-Z ana share kwenye nini nini. Kila kona unaambiwa Jay-Z ana share na sio tajiri namba moja. Kwa nini? Huwezi kupata pesa uwe bilionea uwe tajiri namba moja kupitia muziki. Big shout out sana my brother Diamond. Mimi mwenyewe unani inspire. Ipo siku na mimi mtakuja kunizungumzia hivyo. Ipo siku mimi mwenyewe unani inspire sana. Ukubali ukatae, wewe ni role model wa vijana nchini. Big shout out sana. Kuna namna ya kutumia brand kutengeneza pesa. Wasanii tulinde brandi, tuzitumie brandi. Siku ukifa na brand yako imekufa. Hiyo brand yako inakunufaisha nini ukiwa hai?